Haleluya. Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele, ukuu na utukufu wake ni wa milele. Yeye ni Mungu, anaishi milele na milele. Yeye anafanya yote kulingana na mapenzi yake, na yeye ni mwaminifu, kwa sababu hata kama watu hawataamini ama kukaa ndani yake, Mungu anazidi kuwa mwaminifu kwa kila jambo, na kazi yake aliyowapa wanadamu haitazuiwa na mtu yoyote, bali itazidi kuendelea, kwa sababu Bwana Mungu ndiyo aliyeifanya hiyo, na hiyo iliyofanywa na Mungu si kama ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza jaribu hata ipake uchafu wa kila aina, lakini ukweli ni kwamba Mungu bado atazidi kuinuliwa katika jina la Yesu. Nataka niseme siku ya leo ya kwamba Bwana Mungu yeye ni mwaminifu kwa kila hali. Makanisa yote ambao Mungu ameyainua na ambao yule mtumishi wa kanisa hilo ni kutumwa ametumwa na Mungu, yeye hufata njia za Roho, yeye hufata maelezo ya Roho, yeye huenenda na hatua za Roho. Lakini kanisa la kujituma wewe mwenyewe linaweza kuwa mara ingine tuliite ni kanisa la biashara, ama liwe ni kanisa tu lisilokuwa na mwelekeo. Na kama huyo aliye anayehubiri ndani yake hatakuwa na upako wa Mungu, basi atawakosesha watu wengi sana katika njia ya Mungu. Lakini hiyo si kusema ya kwamba ati kanisa la Mungu halitaendelea. Hiyo litaendelea kwa sababu afanyaye mambo kama hayo ni yeye, si wote, ni yeye. Na yeye ndio anahitajika kuchukuliwa hatua na aeleze ni mahali gani ama ni kwa njia gani alipata mafundisho kama hayo ya kuwakosesha watu njia ya Mungu, kwa sababu Mungu anachukia sana watu wake wakifa, wakifa wenye dhambi, na kifo ile si ya kutokana na Mungu ama ya uzee, ni kutokana na mtu ambaye anatafuta maukuu yake. Ningeomba nchi na serikali yote na raia wote wa Kenya wajue ya kwamba Mungu anao watu wanaofanya kazi yake kwa kweli na roho, na watu hao wanawaelekeza watu njia za haki. Ni watu wangapi wamepata neema ya Mungu, wameinuliwa na Mungu, wamebarikiwa na Mungu. Mtu alikuwa hana hata njia, karibu kufa, lakini kwa sababu amepata mfukuzi wake mzuri anayetokana na Roho, huyo mtu ananawiri na anazidi kuinuliwa na anakuwa mtu wa maana zaidi. Si unaona? Lakini kusema ya kwamba kanisa zote zimeharibika, hiyo ni uongo na uongo usiowezekana, kwa sababu hata kama kutafungwa, maana watu walijaribu kuharibu kazi ya Mungu na kujaribu kuonyesha ya kwamba hakuna Mungu. Mungu yupo na anatenda kazi na watu wake. Na wewe ukifunga hili, Mungu anafungua hili, kwa sababu hata Mungu alimwambia Elijah ya kwamba wakati Elijah alijiona ni ya kwamba ni yeye amebaki, alimwambia ya kwamba nina elfu zangu 7 ambazo hazitainamia sanamu. Kwa hivyo hata kama watu wataharibu, watu watafanya nini, Mungu yuko na amesaza wake wa kufanya kazi. Na si kusema dini zote ndio mbaya. Hapana, watu ndio wanaharibika. Dini ni nzuri na ni ya Mungu na imeletwa duniani ili iwapeleke watu katika njia ya haki. Si unaona? Haitakuwa ajabu ya kwamba hata ukisoma katika Luka 21 aya yake 8 inasema nini? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Kitu kinachoharibu watu, anaamini kusomewa Biblia, haamini kusoma yeye Biblia, na ndio maana watu wengi wanadanganywa zaidi. At least vijana, wamama, wazee wanadanganyika zaidi na maneno ya uongo ambao wao wenyewe hawataki kusoma Biblia, wanataka kusomewa. Ndio maana unaona hata nchi hii yetu ya Kenya jinsi saizi iko na misukasuko, mapasta wamewekwa dosari, wanaambiwa ya kwamba makanisa lazima yaangaliwe, makanisa lazima yafuate. Nani huyo atakuwa Mungu wa kufundisha makanisa vile yataenda? Si yule amekosa ashikwe na achukuliwe hatua, kwa sababu bado huyo mtu ni wa dunia na anatenda ya dunia. Ndio maana yuko kinyume cha sheria za nchi. Lakini yule aliye na Mungu ndani yake, hata Biblia inamruhusu ya kwamba lazima aheshimu sheria na matakwa ya nchi, kwa sababu yamewekwa na Mungu. Na kwa hivyo hakuna aliye juu ya neno. Aliye juu ya neno ni nani? Si ni Mungu? Na Mungu ndio mwenye neno. Hawa wengine ni wale tu wamekubali kupita njia ya kweli, kufanya kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Hawa ndio Mungu anawasaidia. Hawa ndio wanatembea na Mungu. Hawa ndio wanafanya kama vile Mungu alivyo. Hata nchi hii ya Kenya imesimama kwa sababu ya hawa, si kwa sababu ya watu wasiomjua Mungu. Hawana hata wakati.
wa kuomba kwa ajili ya nchi. Ndio maana unaona mafarakano mengi na shida nyingi katika nchi, kwa sababu wamelala na shughuli zao si zile Mungu aliwatuma. Lakini nataka niwaambie, kuna watu wanasimama na nchi ya Kenya, kuna watu wanaombea nchi ya Kenya, kuna watu wanaombea viongozi. Ndio maana unaona Mungu amenyanyua mkono, kila mbaya linapokuja Bwana analifichua na analitenda katikati ya wananchi. Kwa hivyo si kanisa, si mapasta wabaya na wala si makanisa mabaya, ni watu wabaya, na ni lazima yule anayeshikikana na tabu na shida kama hizo akalishwe chini, aulizwe, hii mali umetoa wapi? Ni biashara gani unaoifanya? Ni nini hiki? Kwa sababu maneno yaliyoko ndani ya Biblia, huwezi kusema watu wasitoe sadaka. Watu wanatoa sadaka, hata kuomba ni kupenda kwako wewe mwenyewe, lakini ulazimishwi. Ni mtu anayejihisi ya kwamba ninastahili niombe, na hii itakuwa ya baraka. Kwa hivyo tusichukulie watu wote kuwa ni wabaya, ati kanisa ni mbaya. Watu wote ni wazuri, bora tu wawe katika mpango na Roho wa Mungu kuwaongoza. Asante, ni kwa sababu ya jambo hili. Tusichukulie watu wote ni wabaya, bali tuchukulie wale wametenda maasi, wahojiwe na waeleze hapa, kwa nini unafanya hivi? Je, hii ni mambo unayafanya umeyatoa wapi? Hata nyinyi muone ya kwamba hapa ni Biblia imesema. Kama si Biblia imesema, basi ni yeye mwenyewe amejitengenezea njia yake ya kufanya kazi. Kunawezekanaje mtu aambie watu wajifunge mpaka wafe, na wakati wanaenda kujifunga ati wanaenda kukutana na Mungu wake na Mungu wao, tena walete mali zao kwa mtu? Ye ni nani? Hiyo ndio inastahili kujiuliza. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba kila yoyote anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ametoka ama hayuko chini ya sheria, anaongozwa na Roho, na Roho ni wa uzima, na Roho ni kiongozi tumepewa na Mungu ili atuongoze kufika mahali ambapo Mungu anataka. Asanteni, na tuzingatie haya, naye Mungu atabariki nchi na wananchi na wale ambao wamesaziwa na Mungu ya kwamba wataendelea kuhubiri neno la Mungu, Mungu awe katika wao. Naitwa Pastor Joseph Kamau, CFF RHONDA hapa Nakuru, na ninaamini mpango wa Mungu hautazimwa na yoyote. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.